Mungu mechi imeisha salama, nimepata matokeo. Lakini kikubwa hiki ndio nilichotegemea. Kwa sababu nimetrain vijana wangu, nimewapa maelekezo, wamefanyia kazi, ingawa tumpata goli moja lakini kimuhimu pointi 3. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mechi hii tumpata matokeo. Vijana wangu wamefanya vile nilivyoagiza. Mechi ilikuwa ngumu hasa nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ilikuwa ni sumbui sana. Mechi ilikuwa na mazingira mengi sana. Unajua Simba walivyo, ni watu wazoefu kwenye mpira. Kwa hiyo nimekutana na timu zoefu kidogo kwenye mpira, ingawa ni Simba ya wanawake, lakini naona fitina na mipango ilikuwa ile ile ya Simba kubwa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu vijana wangu wamejituma, wamepambana, tumehakikisha kupata pointi 3.
Mipango gani na fitina ambayo umeiona pengine umefanyiwa?
Nilikuwa naona hata upande wa waamuzi wakati mwingine walikuwa hawana fair kabisa. Wachezaji wangu wengi wamepata kadi zisizokuwa na sababu. Lakini nitajipanga, nitajua jinsi gani wakati mwingine ninapokutana na timu kama hizi, jinsi ya kucheza ili kuepuka hizo kadi zisizokuwa na maana.
Mwalimu, imeonekana timu nyingi za jeshi zilikuwa zina mchezo ambao sio kiungwana, unalizungumziaje hili?
Sio kweli. Sio kama hawana mchezo wa kiungwana. Fitness. Timu yetu imekaa kambini kwa muda mrefu, imefanya mazoezi fitness. Mtu anapotumia nguvu anaonekana mcheza mpira sio kiungwana. Lakini ukiangalia mwenyewe ulikuwa unaangalia uwanjani ni nguvu, fitness tu. Wachezaji wangu wapo vizuri kuliko wachezaji wa Simba. Ndio maana imetokea matatizo madogo madogo, inaonekana kama anacheza kwa kutumia nguvu, alafu nini, kumbe fitness ya wachezaji.
Nini maandalizi ya timu mechi inakuja?
Mechi inakuja, maandalizi yapo pale pale, kila mechi kwetu finali kutetea ubingwa, tutahakikisha tunashinda mechi hiyo. Najua tunacheza na Yanga, lakini tutapambana tupate matokeo na magoli mengi. Vijana wangu wapo vizuri, hakuna matatizo yoyote.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.